Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilisha ziara yake ya siku moja kisiwani Pemba, waziri huyo amesema pamoja na kwamba Zanzibar na Oman itakuwa kuna njia tofauti za uchimbaji wa mafuta, lakini serikali yake itakuwa tayari kutoa kila aina ya ushauri ili kuona kwamba kazi hiyo inafanywa kwa ufanisi.
Inabadilika, lakini tumezungumza na waziri wenu jana na tumemwambia kama ikiwa wanataka kuleta watu wanaofanya kazi katika wizara yake kuja Oman, na sisi tutakaa nao, tutawaonesha kila kitu tulichofanya, tutawaonesha ni makosa gani tumefanya, ili ikifika zamu yenu inshallah mambo itakuwa barabara.
Akizungumzia hali halisi ya watu wa Zanzibar, hakusita kueleza kufurahishwa kwake na hali ya ukarimu wa wakazi wa kisiwani Pemba na Zanzibar kwa ujumla, na kueleza kwamba hali hiyo ni kielelezo tosha cha kuwavutia wageni wakiwemo watalii kufika Zanzibar.
Kwanza nimewapenda sana watu wote, watu mashallah, watu wazuri, wana bashash, kila mtu amefurahi. Ndio raha kwa hakika, kitu kizuri mlokuwa nacho nyinyi hapa. Wanapenda wageni, kwa hivyo tumefurahi sana kuja sisi na watu wametupokea uzuri. Hii peke yake inavutia watalii.
Katika ziara yake hii akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali, waziri huyo ametembelea skuli ya Uweleni, hospitali ya Abdalla Mzee Mkoani, bandarini Mkoani pamoja na msitu wa Ngezi, ambapo hapo alipewa maelezo kidogo kuhusiana na vivutio vilivyomo kwenye msitu huo.
Zaidi ya popo tuna ndege, ndege kama ninga. Huyu ni adimu na ni endangered na ni endemic, anapatikana hapa Pemba tu.
Hatimaye ziara ya waziri wa mafuta na gesi kutoka Oman ikamalizia katika kiwanda cha makonyo na afya za mimea kilichopo Wawi Chake Chake Pemba. Nikiripoti Mchanga Harub, ZBC.